Yes, bwana, moja kwa moja Zuchu ameweza kuwasurprise watoto wa mume wake mtarajiwa, kwa maana watoto wa Diamond Platnumz. Jamani, kumuita Zuchu ni mke wa Diamond si kwamba sisi tunajianzia, lakini Simba mwenyewe aliweza kuthibitisha jambo hilo, lakini Zuchu pia mwenyewe alisema anapenda sana kuitwa hivyo. Kwa hivyo bila shaka, kwa nini tusifanye hivyo kwa ajili ya kuweza kumfurahisha au kwa ajili ya kuweza kuwafurahisha wao. Sasa ishu kubwa tunatambua kabisa kwamba leo hii ni sikukuu ya Eid, lakini kubwa kuliko ni kwamba watoto wa nguli wa muziki wa Bongo Flava Mr. Nasibu Abduli wapo nchini Tanzania, na jambo ambalo aliweza kulifanya bibi Zari the Boss Lady ni kuweza kuwatuma watoto, kwa maana ya kwamba watoto wamekuja wenyewe, hawajaja na mama yao, huku mama yao akiwa ameishia Uganda, lakini watoto wake wakaja nchini Tanzania, kwa maana ya kwamba kuja kuiona familia yao, kwa sababu moja kwa moja nakwambia huwezi kumzuia mtoto kuweza kuona familia yake. Isitoshe ni kwamba wao hawana mgogoro wowote ule, kwa maana ya kwamba Diamond Platnumz pamoja na mzazi mwenzake Zari the Boss Lady hawajawahi kuwa na mgogoro na hivyo wanaishi vizuri. Kwa hivyo ni lazima na ni haki, hususan katika kipindi hiki watoto kuweza kuja kumsalimia baba yao, bibi yao na vitu vingine kama hivyo, rafiki zao akina Taraji na pia vile vile vitu vingi sana vinaendelea. Kwa hivyo kubwa ni kwamba watoto wapo nyumbani kwa nguli wa muziki wa Bongo Flava Zuhura Othmani, ambaye inadaiwa kwamba ni mpenzi wa Diamond Platnumz na wanapendana kweli kweli hawa watu. Zuchu ameweza kufika nyumbani kwa Mwamba, lakini pia vile vile kuweza kufanya surprise kadhaa. Kama ambavyo tunajua siku zote bwana, hutakiwi kuwa kinyonge kiasi hicho. Zuchu anakwambia maneno ya watu kwake yamekuwa yakimpa nguvu na hamasa, lakini pia vile vile anakwambia maneno ya watu yamegeuka na kuwa chachu kubwa sana katika mahusiano yao. Kwa hivyo wao wanachofikiria na kutarget zaidi ni kuweza kuona ni namna gani ambavyo watadumisha mahusiano yao, lakini pia vile vile kuweza kuacha midomo wazi wale wote ambao wanaamini kwamba wao mahusiano yao hayatofika mahali popote pale. Jamani, wanakwambia siku zote usikatie tamaa kitu, lakini pia vile vile mahusiano ya watu yanatakiwa kuweza kuheshimika kweli kweli. Jamani, hili jambo ni kubwa, na mimi naweza nikasema Zuhura na Diamond Platnumz wana deserve mengi makubwa, kwa sababu tunaambiwa yaliyopo nyuma ya pazia na yanayokuja ni makubwa kweli kweli. So Zuchu ameweza kufika nyumbani kwa Simba na ameweza kuwafanyia surprise kama ambavyo tunajua siku zote yeye anact kama mama, kwa sababu ni mama wa kufikia. Akiolewa na Simba kwa hawa watoto, yeye atakuwa ni mama wa kufikia, na hivyo lazima aweze kuwafanyia vitu kwa ajili ya kuweza kuonesha upendo. Anasema siku zote lazima uweze kujenga bondi, na bondi ikikamilika basi linakuwa ni jambo zuri na ni jambo kubwa kweli kweli. Lakini Zuchu amekuwa akiendelea kuonesha ni namna gani ambavyo ana moyo safi na hana kwalo na mtu yoyote yule, ukizingatia mpaka Mama Dangote mwenyewe, lakini pia vile vile Esma Platnumz wifi yake amekuwa akizungumza na kusema kwamba Zuchu ni moja ya warembo ambao kiukweli ana deserve kuwa na kaka yake. Anakwambia hata kama kuna watu watazungumza usiku na mchana kuhusiana na Zuchu, lakini yeye kama Esma Platnumz tayari yeye ni wifi mtu, akiwa wifi wa pekee kabisa. Amekwisha pitisha jambo hilo, kwa hivyo hakuna shaka yoyote ile. Jamani, mimi napenda mambo haya kwa sababu siku zote wanakwambia ndugu bwana, kuwa nao makini sana. Wanakwambia usiamini vicheko. Ukisikia usiamini vicheko ndo hii, kwa sababu walikwisha tangulia wenzake, lakini pia vile vile wenzake sidhani kama waliweza kupata bahati ya kupendwa na wanafamilia kama ambavyo Zuchu anafanyiwa. Sasa sijajua kwa nini imekuwa hivyo kwa Zuchu, manake mpaka Mama Dangote mwenyewe yule wanayesema kwamba siku zote wamekuwa wakimuita MP mwenyewe amekuwa akileta mambo mazito zaidi. Ikumbukwe kwamba Mama Dangote ndiye aliyeweza kumuondoa Hamisa Mobetto, lakini bila kusahau ndiye aliyeweza kumuondoa Tanasha Donna nyumbani kwa Diamond Platnumz, lakini pia vile vile kuweza kuvunja kabisa mahusiano yao, kuvunjilia mbali. Lakini katika issue hii ya Zuchu na Diamond, naweza nikasema Mama Dangote amesimama mstari wa mbele na amesimama kidete, lakini pia vile vile anakwambia kijana wake anatakiwa kuweza kuoa, na mke pekee ambaye anatakiwa kumuoa si mwingine bali ni bibie Zuchu. Kwa hivyo hii mambo ni mengi sana na tutaendelea kuona mengi. Tunachokuahidi Matukio Online TV ni kwamba tutaendelea kukusogezea kila updates ambayo inakuwa imetufikia, lakini kama ambavyo tunaona Simba ametumia muda wake kwa leo hii mwingi sana kuweza kufurahi na kuenjoy na watoto wake wakicheza games na vitu mbalimbali, kwa sababu anaamini kabisa lazima aweze kuonesha upendo kwa watoto wake, ili hali kwamba ni muda mchache sana wapo. Kwa hivyo anatakiwa kuweza kuact na pia vile vile Kuwatekea watoto wake ili kwamba unajua mama yao hayupo, kwa hivyo lazima baba aweze kuchukua jukumu hilo. Zuchu tunakupongeza kwa moyo ambao unaendelea kuonesha, lakini kubwa kuliko ni kwamba hata wanafamilia pia wanafurahia uwepo wako katika maisha ya Diamond, kwa sababu wewe inaonekana una mapenzi ya kweli. Ndivyo ambavyo wanadai wanafamilia, wanadai una hekima na busara. Haya aliyazungumza bibie Esma Platnumz ambaye ni wifi yako. Kwa hivyo unayo nafasi kubwa sana ya kuweza kuacha maoni yako sehemu ya comment section, bila kusahau kusubscribe kwa wewe ambaye bado hujafanya hivyo. Nini maoni yako? Baki nasi, asante sana.